Jina langu ni Eric Mzungu na hii ni Tambua. Karibu katika sehemu ya pili ya masimulizi ya Nuhu pamoja na Safina. Kama hakutazama sehemu ya kwanza, unaweza kwenda YouTube ama TikTok ukasearch Eric Mzungu na hapo unaweza kutazama video zetu zote. Karibu katika sehemu ya pili na ungane nami. Baada ya maovu kuwa makubwa juu ya dunia, Mungu akagairi kwamba kwa nini alimfanya mwanadamu, mnyama, kitambaacho na ndege wa angani. Ndipo akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi na kila kilicho hai. Wakati dunia ikienenda katika uovu, kulikuwa na mtu mmoja jina lake aliitwa Nuhu. Alikuwa mtu wa haki na mkamilifu katika vizazi vyake. Hivyo Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Mungu akaiona dunia ya kwamba tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejaribia njia yake. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umefika mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ndipo Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, na tazama, nitaleta gharika juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu, na kila kilichopo duniani kitakufa. Lakini utaingia wewe katika safina pamoja na wanao, mkeo na wake za wanao pamoja nao, na katika kila kilicho na mwili wawili wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mke pamoja na mume. Ukusanye chakula cha kila namna kinacholika, nacho kitakuwa chakula chenu na chao. Nuhu akafanya yote sawasawa na alivyoagizwa na Mungu. Baada ya safina kukamilika, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe kuwa mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua kwa siku 40 mchana na usiku bila kukoma. Baada ya siku 7 chemchem za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbingu yakafunguliwa, mvua ikanyesha kwa nguvu kwa siku 40 usiku pamoja na mchana bila kukoma. Kila kilichokuwa juu ya nchi kilifutuliwa mbali, yaani mwanadamu, hata mnyama, kitambaacho na ndege wa angani. Hakuna kilichosalia isipokuwa Nuhu pamoja na wale waliokuwa wameingia katika safina. Na hawa ni baadhi ya watu ambao waliingia katika safina pamoja na Nuhu: Yafethi, Hamu pamoja na Shamu, yaani watoto wa Nuhu. Asante kwa kuwa nami na Mungu akubariki. Tukutane katika video inayofuata.